Mizozo ya ardhi ikiendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Narok, wakazi wa kaunti hii wameshauriwa kusitisha swala la kupeleka kesi mahakamani kwani yanajenga chuki miongoni mwa familia na ukoo.
Ukiona watu wanakimbia kotini, ni kwamba saa ingine wengi wanatafuta njia ya kuhepa haki. Tunataka jambo hili liende kwa wazee. Kama kuna mambo pengine ya ardhi iende kwa wazee kama vile ilivyokuwa hapo zamani.
Wakiongozwa na Mzee Simeon Ole Nchoe, wakazi walihimizwa kutatua kesi nje ya mahakama ili kuleta amani na uwiano baina ya wanajamii.
Ile maneno ya ardhi watu kukimbisha kotini inaleta uhusiano mbaya sana katikati ya jamii wa Maasai na individuals, na tunataka kusema hiyo makesi hata mpaka hisi ya watoto, sisi tunajua from the ground ya kwamba ni nini kiini watu wanakimbia kotini na ni nini kiini watu wanakimbisha watoto hapa.
Inachukua miaka mingi sana kabla hizi kesi zimalizwe. Tulikuwa tunataka leo tuzungumze tuone vile tutakuwa tunafanya, ambayo si lazima ati tupeleke kesi kotini, tunaweza kaa na tusuluhishe na mambo ikuwe rahisi.
Haya yanajia wakati ambao naibu kaunti kamishna Abdi Shakur Ali alisikitika kuwa amekuwa akisuluhisha kesi za mizozo ya ardhi siku za hivi karibuni. Shakur akiwarai wakazi wa eneo kutafuta mbinu mbadala ya kusuluhisha kesi zinazofungamana na mzozo wa ardhi.
Kubwa zaidi ni mambo ya ardhi katika Narok na zile mzozano ambao jamii hapa wako nazo, issues ya ownership ya mashamba hapa, mambo ya mipaka, wanaongea mambo ya social media ambayo pia imesambaa sana katika Narok, na sisi kama serikali kuu kupitia idara yetu mbalimbali kama National Police Service, Communication Authority of Kenya DCI, tuko macho kuhakikisha kwamba mtu yote ambaye atajaribu kuvunja sheria akitumia labda hizi social media sites kwamba siku yao itakuwa itakamilika na watachukuliwa hatua.
Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Sebastian Maria.